Habari tena mwana iTech Bongo, karibu. Leo tunaenda kujifunza namna gani tunaweza kuweka page numbers tofauti tofauti kwenye Microsoft Word. Kwa mfano, unataka uweke cover page isiwe na namba, alafu page inayofuata ianzie Romans 1 2 3 na kuendelea, alafu zile content sasa ambazo inatakiwa mtu akienda moja kwa moja azione ziwe na page number kuanzia 1 2 3, ambazo hizo ni numerals au numerali kwa Kiswahili. Hivyo tunaenda kuangalia namna gani tunaweza kuweka hizo page number kwenye Microsoft Word. Tunaangalia steps. Step ya kwanza, uhakikisha umeselect ile page ambayo unataka kuweza kuiseparate kutoka moja kwenda nyingine. Alafu step ya pili unaenda kwenye layout ya tab. Step ya tatu unaenda sehemu imeandikwa break down, drop down menu imeandikwa break. Alafu tutaenda kubonyeza next page option, alafu tutakuja ku double click sehemu ambayo tunataka kuweka namba zetu either top au bottom to the page. Alafu tunakuja tunaenda kwenye navigation commands, kule tuna click, tuna deselect ile link to previous. Alafu tunakuja kwenye head and footer commands, tunakuja kuweka, tuna click ile kwenye page number sasa, ili tuweze kuweka format ya page number. Alafu tunakuja kuweka format yetu ambayo sisi pale labda tunataka tuweke ianzie labda Roman 1 na kuendelea. Alafu tunakuja kuweka tunaenda kuweka sasa page number zetu moja kwa moja. Alafu tunakuja kurudia kama kuna sehemu nyingine tunataka tuweke numbers ambazo ni numerals tofauti na zile ambazo tumeweka Romans kule mwanzoni, tunaweza tukaja tukaweka hivyo hivyo. Tunarudia step ya kwanza mpaka ya mwisho. Hivyo naomba niende moja kwa moja kwenye Microsoft Word, tuende tuzifuatilie hizo kama tulivyotaka tulivyozitaja hapo. Ya kwanza labda page yetu ya kwanza labda ni cover page. Page yetu ya pili ndio iwe ni page 1, page 1 iwe ni hivi, sio hivyo? Alafu hii ya tatu iwe ni page yenye numerals. Hivyo tunaanza step ya kwanza. Step ya kwanza tunahakikisha kwenye page number ambayo tunataka tuitenganishe na nyingine ambayo ni cover page, tunaiclick, tunaona kasa ina blink sehemu ambayo tunataka tuitoe. Alafu tunakuja kwenye layout. Kwenye layout tunabonyeza break, tunakuja next page. Unaona imehama, imetoka kwenye ile page ya kwanza imehama kwenye page ya pili, ambayo hii page ya pili ndo tulisema tunaweka page number 1. Hivyo hapa sasa tunakuja ku double click, utaona imebadilika, imekuja footer. Kwenye footer pale imejitenga kabisa. Kwa hapo tunaona kwenye ile navigation commands tunaona link to previous imekuwa bolded. Tukiclick tunaona imetoka ile bolded. Kwa hapo tumetenganisha sasa moja kwa moja. Page ile ya kwanza inajitegemea na page hizi zinazofuata huko chini zitajitegemea. Alafu tunaenda kwenye page numbers, tunakuja kwenye format page number, tunakuja kwenye number format, tunaweka romance zetu pale, tunaweka start ianzie 1, alafu tunabonyeza okay. Tunarudi kwenye page number tena, tunaweka bottom of the page kwa sababu tumechagua bottom, tunaweka hiyo hapo. Umeona hapo imekuja 1, lakini ile pale ya juu haina namba. Kwa cover page sasa hivi cover page yetu haina namba, lakini hizi zilizofuata itaanzia 1 na hii hapa itakuwa ni 2 na romance zingine. Sasa tunakuja sasa tunataka hii hapa hii page 1 sasa, hii page 1 ambayo ni romance ije tuweke romance. Tunakuja kukliki sehemu ambayo ipo juu, ile page ambayo ipo juu yake tunai break. Tunakuja ku break, tutaona ime break, imekuja chini. Kwa hiyo tutakuja kuiweka sasa hii break yetu, tunaitoa ile link to previous, si ndio? Sasa tunakuja chini yake, chini kabisa, chini ya page yetu hapa tuna double click. Umeona, tuki double click utaona imekuja hivi. Kwa tuna link to previous, tunaondoa ile link. Alafu tunakuja kuseti sasa page number zetu, tunaweka page number tuna format page number ianzie Roman 1, no, yes, ianzie hizo numerals 1 na start 1, tunapiga okay. Alafu tunakuja kuweka bottom, tunakuja kuweka 1. Hivyo tumeona page 1 na tumeona imekuwa ni kweli ni numeral, alafu hizi huku za juu zimekuwa Romans. Hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kuweka different page numbers. Asante kwa kuweza kuangalia hii video.
Kwa karibu sana, karibu sana, karibu uweze kufuatilia video zingine zinazofuata pale.
Subscribe pia ili uweze kupata tutorial zetu kwa wakati timilifu. Asante na karibuni tena.